Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu ili niwasilishe taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2024, The Social Security Laws Amendment Bill 2024, kwa mujibu wa kanuni ya 99(5) ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Mheshimiwa Spika, muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya hifadhi ya jamii wa mwaka 2024, mswada huu ulisomwa bungeni kwa mara ya kwanza katika mkutano wa 14 kikao cha 13 kwenye bunge la 12 tarehe 15 Februari 2024 kwa mujibu wa kanuni ya 93(2) ya kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 97(1) ikisoma pamoja na kanuni ya 136(14 na kifungu cha 7(1) b cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge, uliuelekeza mswada huu kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi Kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii ili ufanyiwe uchambuzi na kujadiliwa kwa kina. Ninaomba kulijulisha bunge lako tukufu kwamba kamati imeuchambua kujadili mswada huu kwa kuzingatia katiba, sheria mbalimbali pamoja na kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, hatua za kufanya mswada huu zilianza kwa maandalizi mbalimbali ya kiutendaji yaliyofanywa na Secretariat kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji bora wa shughuli za kamati. Maelezo ya uchambuzi wa mswada ulifanywa na kuwasilishwa kwenye kamati na Secretariat ya Bunge kwa mujibu wa kanuni ya 24(2) ya kanuni za kudumu za Bunge. Hatua hii ilijenga msingi wa utekelezaji wa kazi za kamati kuhusiana na mswada huu. Mheshimiwa Spika, kamati ilikutana tarehe 14 Agosti 2024 ili kupokea maelezo ya Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kuhusu madhumuni na sababu ya mswada huu. Baada ya kamati kupatiwa maelezo ya serikali, wajumbe walipata fursa ya kuuliza maswali na kupata maelezo ya ufafanuzi katika ibara mbalimbali za mswada huu. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kanuni ya 97(2) ya kanuni ya kudumu za Bunge, kamati ilifanya mkutano wa maoni kusikiliza maoni ya wadau, yani public hearing, tarehe 15 na 16 Agosti ili kupokea maoni kuhusu mswada huu. Aidha, kamati ilipokea maoni kwa njia ya mtandao kutoka kwa watu na makundi mbalimbali ya wadau ambao hawakuweza kufika mbele ya kamati kuwasilisha maoni yao. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru wadau wote waliotoa maoni yao ili kuuboresha mswada huu na nichukue fursa hii kuwatambua kama ifuatavyo. Moja, Chama cha Waajiri Tanzania ATE. Mbili, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania yani TUCTA. Tatu, Congress of Tanzania Trade Unions COTU. Nne, Institute of Social Work. Tano, wadau binafsi kutoka maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, wajumbe wa kamati walipata fursa tena ya kujadili maudhui ya mswada kwa kuzingatia hoja zilizotokana na maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na nyaraka mbalimbali kuhusiana na mswada huu. Mnamo tarehe 20 Agosti 2024, kamati ilikutana tena na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ili kujadiliana kuhusu hoja zilizobainika kwa kila ibara ya mswada na kumshauri waziri kufanya marekebisho katika ibara zilizoonekana kuhitaji marekebisho kwa mujibu wa kanuni ya 97(3) ya kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo nilizingatia masharti ya kanuni ya 98(1) ya kanuni za kudumu za Bunge na kukujulisha rasmi kwamba kamati imekamilisha uchambuzi wa mswada huu ili ijadiliwe bungeni. Uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua mswada wa sheria marekebisho ya sheria ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2024, yani the Social Security Laws Amendments Act 2024, ukiwa umegawanyika katika sehemu nne.
Na unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria tatu kwa madhumuni ya kuondoa mapungufu au dosari au kutatua changamoto ambazo zimejitokeza katika utekelezaji wa sheria hizo kama zilivyoelezwa na mtoa hoja mbele ya kamati. Sheria zinazopendekezwa kufanyiwa marekebisho ni zifuatazo. A. Sheria ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii sura 50, yani The National Security Fund Act Cap 50. B. Sheria ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma sura ya 331, yani the Public Service Social Security Fund Act Cap 371. C. Sheria ya Fidia ya Wafanyakazi sura 263, yani the Workers Compensation Act 263. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza ya mswada inayohusu masharti ya utangulizi inajumuisha ibara ya kwanza inayohusu jina fupi na ibara ya pili inayoeleza marekebisho yanayofanyika katika sheria mbalimbali. Sheria zinazofanyiwa marekebisho na maudhui yake. Mheshimiwa Spika, kamati imefanya uchambuzi wa maudhui na marekebisho ya mswada kwa kuzingatia changamoto ambazo mtoa hoja alieleza katika kamati kuwa mswada huu umelenga kuzitatua pamoja na masuala mengine ambayo kamati iliona yanafaa kuzingatiwa. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza sana serikali kwa kuleta mswada huu unaofanya marekebisho ya sheria zinazohusu hifadhi ya jamii. Kwa kiasi kikubwa, kamati imeridhishwa na maudhui ya mswada huu kwa kuwa yamezingatia maslahi mapana ya wanachama wa mifuko hii na hivyo kuleta chachu ya maendeleo ya sekta ya hifadhi ya jamii. Aidha, ni wito wa kamati kwa serikali kuendelea kufanya maboresho ya sheria kwa mtazamo wa kuongeza tija na ukuaji wa sekta mbalimbali nchini. Sehemu ya pili ya mswada inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi za Jamii sura ya 50, The National Social Security Fund Act Cap 50. Sehemu hii inahusu ibara ya 3 hadi ya 35 ya mswada. Mheshimiwa Spika, marekebisho yanayopendekezwa katika sheria hii yanagusa mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo hayo ni matumizi ya misamiati mahususi katika tasnia ya hifadhi za jamii, kwa kumwongezea mwajiri wajibu wa kutunza kumbukumbu za mwajiriwa, kuruhusu watu waliojiajiri katika sekta binafsi kuchangia kwenye mifuko ya hifadhi za jamii na kumpa waziri mwenye dhamana wajibu wa kutunga kanuni zitakazoainisha utaratibu wa uchangiaji wa viwango kwa watu waliojiajiri katika sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, mambo mengine yaliyojitokeza katika mapendekezo ni utaratibu wa mtu aliyeajiriwa na zaidi ya mwajiri mmoja kuchangiwa kwenye mfuko na waajiri wote. Aidha, mapendekezo haya yanalenga kupunguza faini ya mwajiri anayechelewa kuwasilisha michango ya mwajiriwa katika mfuko kutoka faini ya 5% hadi 2.5%. Hali kadhalika, bodi imepewa mamlaka ya kusamehe faini kwa mwajiri aliyechelewa kuwasilisha michango ya mwanachama kwenye mfuko. Limejitokeza pia swala la kumpa mkurugenzi mkuu wajibu wa kuhesabu kwamba kiwango cha michango ya mwajiriwa kimekamilika hata kama mwajiri alimkata mwajiriwa lakini hajawasilisha kwenye mfuko. Lengo la marekebisho haya ni kuwezesha mwanachama kulipwa mafao yake hata kama mwajiri hajawasilisha mchango kwenye mfuko. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ni ruhusa kwa michango inayowekwa kwa mwanachama na mwanachama baada ya umri wa kustaafu hadi miaka 70 kuzingatiwa katika ukokotoaji wa malipo ya mafao ya pensheni kwa mwanachama ambaye amefikisha umri wa kustaafu lakini hajakidhi vigezo vya kupata pensheni. Mengine zaidi ni ongezeko la kiwango cha malipo wanayolipwa wategemezi pale ambapo mwanachama anafariki na ruhusa mwanachama kutumia sehemu ya mafao yake kuweka dhamana kwa mikopo ya nyumba. Mheshimiwa Spika, katika sehemu ya pili ya mswada inapendekeza marekebisho ya sheria ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma sura 371, The Public Service Social Security Fund Act Cap 371. Sehemu hii inahusu ibara ya 36 hadi ya 54 ya mswada. Mheshimiwa Spika, katika sheria hii yapo mambo mbalimbali yanayolenga kubadilika Na marekebisho ya sheria inayopendekezwa. Mambo hayo ni pamoja na kuongeza maafisa masuhuli wa taasisi ambao mishahara yao hailipi na hazina kuwa na wajibu wa kuwasilisha michango kwenye mfuko, kuipa bodi ya wadhamini wa mfuko uwezo wa kuondoa au kupunguza faini za michango iliyochelewa kutoka kwa mwajiri. Mheshimiwa Spika, mambo mengine ni kuweka utaratibu wa mamlaka za idhini ya management, bodi ya waziri katika kuandaa, kupitisha na kuridhia bajeti ya mwaka ya mfuko, na pia kuweka masharti kuhusu utekelezaji wa matokeo ya tathmini katika urejeshwaji wa hali ya uhimilivu wa mfuko katika kulipa mafao. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya mswada inapendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura ya 262 The Workers' Compensation Act Cap 263. Sehemu hii inahusu ibara ya 55 hadi ya 64 ya mswada. Mheshimiwa Spika, marekebisho yanayopendekezwa katika sheria hii yanalenga kuipa bodi ya wadhamini mamlaka ya kusamehe baadhi ya masharti ya kulipa fidia ili kulinda haki ya fidia kwa wanachama, kumpa mkurugenzi mkuu mamlaka ya kupokea madai yaliyowasilishwa na mwajiriwa ndani ya muda. Mheshimiwa Spika, mambo mengine ni ukomo wa miezi 12 wa kuwasilisha madai yanayotokana na kifo kilichotokea nje ya nchi ihesabiwe kuanzia tarehe ya kifo, kuondoa ukomo wa malipo ya pensheni kwa mwajiriwa aliyerejea kazini au kwa aliyeanza kupokea malipo ya pensheni ya uzeeni, na kuweka masharti ya kuwezesha mfuko kurejesha kwa waajiri michango iliyolipwa kimakosa. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kwa sehemu kubwa kamati imekubaliana na mapendekezo ya mswada yaliyowasilishwa na mtoa hoja, isipokuwa baadhi ya maeneo wajumbe wa kamati walitoa maoni, mapendekezo na kufanya marekebisho ya msingi ili kuboresha mswada kama ilivyofafanuliwa katika aya zinazofuata. Sheria ya Mfuko wa Taifa Hifadhi za Jamii sura ya 50, The National Social Security Fund Act Cap 50. Mheshimiwa Spika, ibara ya 5 inapendekeza kufanya marekebisho ya kifungu cha pili kinachohusu tafsiri ya maneno. Mswada unapendekeza kufanya tafsiri ya neno member, ambapo tafsiri hii imetumika neno employee na worker. Majadiliano ya kamati na serikali yalifikia mwafaka kuwa neno worker lifutwe kwenye tafsiri ya neno member kwa kuwa neno worker halijatolewa maana katika sheria na halitofautiani na neno employee. Aidha, sheria ya ajira na mahusiano kazini na sheria ya taasisi za kazi hazijatoa ufafanuzi wa neno worker. Maboresho haya yanalenga kuondoa mkanganyiko katika kufanya tafsiri ya neno hilo. Mheshimiwa Spika, ibara ya 9 inapendekeza kufanya marekebisho ya kifungu cha 11A kinachohusu usajili wa watu waliojiajiri. Mapendekezo haya yanalenga kuweka masharti kuwa mtu aliyejiajiri akitaka kuwa mwanachama wa mfuko atatakiwa kuchangia kila mwezi, na endapo atashindwa kuchangia kwa miezi 6 mfululizo bila kueleza sababu ya msingi, basi mkurugenzi mkuu atathibitisha wanachama wake na atabadilishwa kuwa mwanachama wa mfuko wa ziada, yani supplementary scheme. Aidha, kifungu hiki kimempa mamlaka waziri mwenye dhamana kutunga kanuni zitazoweka utaratibu wa kuchangia viwango. Mheshimiwa Spika, kamati ilishauriana na serikali kwa kuzingatia hali halisi ya mazingira ya watu waliojiajiri. Kamati ilikuwa na maoni kuwa kanuni zitakazotungwa na waziri ziruhusu mwanachama kuchangia kwa mkupuo, lakini mchango wake uweze kufidia miezi ya mbele kwa kugawa kulingana na uchangiaji wake. Hii kutokana na ukweli kwamba watu waliojiajiri vipato vyao vinabadilika, pia hutegemea na msimu. Hivyo utaratibu huu utasaidia mwanachama kumudu uchangiaji kwa masharti yaliyopendekezwa. Serikali ilikubaliana na kamati na kueleza kuwa kanuni zitakazotungwa na waziri zitaainisha mazingira ambayo yatamfanya mtu aliyejiajiri kutolazimika kuchangia mfululizo iwapo uchumi wake utabadilika kwa sababu zitakazotajwa kwenye kanuni na kulipa kulingana na malimbikizo anayodaiwa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 12c inapendekeza kufanya marekebisho katika kifungu cha 14(3) cha sheria kinachohusu mamlaka ya bodi kusamehe faini. Mswada unapendekeza kuipa bodi ya wadhamini mamlaka ya kuondoa au kupunguza faini zinazotokana na michango inayocheleweshwa na mwajiri kwa mujibu wa masharti ya sheria hii. Kamati ilishauri kuwa bodi kabla ya kusamehe Kabla ya kusamehe faini ipate idhini ya waziri mwenye dhamana. Lengo ni kumfanya waziri kuwa sehemu ya mchakato wa kusamehe tozo kwa kuwa mamlaka yake ndiyo inayotekeleza uamuzi huo. Mheshimiwa Spika, ibara ya 28 inapendekeza kufanya marekebisho ya kifungu cha 74A kinachohusu haki ya kufanya utetezi wa mashauri ya madai ya mchango ya wanachama. Kifungu hiki kinaweka masharti yanayomtaka mdaiwa kuweka dhamana mahakamani ya kiwango cha mchango anayedaiwa pindi anapoomba ruhusa ya kujitetea katika kesi ya mchango mahakamani. Kamati ilishauri kifungu hiki kiboreshwe kwa kuanzia maneno notwithstanding with the provision order 35 rule 3 ili kuonyesha ulazima wa malipo ya dhamana. Marekebisho haya yanalenga kuondoa mgongano wa vifungu vya sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai wa sheria hii. Tunaipongeza sana serikali kwa kukubali ushauri wa kamati na kufanya maboresho katika kifungu hiki kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Mheshimiwa Spika, ibara ya 32B inapendekeza kufanya marekebisho ya kifungu cha 87(4) cha sheria kinachohusu watu watakaohusika katika ukaguzi. Kifungu hiki kinalenga kumpa mamlaka mkaguzi kushirikiana na maafisa wa taasisi nyingine za serikali katika kufanya ukaguzi, ambapo afisa polisi ni miongoni mwa afisa hao. Katika mahojiano baina ya kamati na serikali ilikubaliana kumfuta afisa wa polisi. Lengo la ushauri huu ilikuwa ni kuondoa uhasama utakaoweza kujitokeza baina ya mfuko na waajiri ikiwa mchakato ungehusisha afisa wa polisi. Marekebisho ya sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma sura 371 The Public Service Social Security Fund Act Cap 371. Mheshimiwa Spika, ibara ya 43B inapendekeza kufanya marekebisho katika kifungu cha 19 cha sheria kinachohusu mamlaka ya bodi ya wadhamini kusamehe faini. Mswada unapendekeza kuipa bodi ya wadhamini mamlaka ya kuondoa au kupunguza faini zinazotokana na michango iliyocheleweshwa na mwajiri kwa mujibu wa masharti ya sheria hii. Kamati ilishauri kuwa bodi kabla ya kusamehe faini ipate idhini ya waziri mwenye dhamana. Serikali ilikubali pendekezo la kamati na kufanya marekebisho kama ilivyopendekezwa. Marekebisho ya sheria ya fidia wafanyakazi sura 263 The Workers Compensation Fund Act, The Workers Compensation Act Cap 263. Sehemu hii inahusu ibara ya 55 hadi 64 ya mswada. Mheshimiwa Spika, ibara ya 62B ya mswada inaweka sharti ya mfuko kuweza kurejesha kwa mwajiri michango iliyolipwa kimakosa. Kifungu kinachorekebishwa kwa kutumia neno may katika majadiliano na serikali, kamati ilishauri neno may liondolewe na badala yake liwekwe neno shall ili kulazimisha malipo yaliyolipwa kimakosa yarudishwe kwa mwajiri. Serikali ilikubali mapendekezo ya kamati na kufanya marekebisho kulingana na mapendekezo ya kamati. Lengo la ushauri huu ni kulinda fedha ya mwajiri iliyolipwa kimakosa ili uweze kusaidia kufanya shughuli nyingine za uendeshaji. Mheshimiwa Spika, maoni na ushauri kwa ujumla. Pamoja na mapendekezo ambayo kamati imeyatoa kwa kila ibara ya mswada, kamati na maoni na ushauri wa ujumla ambao ni vyema serikali ikauzingatia na kufanyia kazi kwa kuwa ni masuala yanayohusiana na hifadhi za jamii nchini kama ifuatavyo. A. Serikali ihakikishe inalinda maslahi mapana ya wanachama pindi inapotunga kanuni kwenye vifungu ambavyo waziri amepewa dhamana kwa ajili ya uendeshaji kwa mujibu wa marekebisho yaliyofanywa. B. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi za Jamii NSSF ihakikishe inaweka mpango wa motisha mbalimbali ili kuwavutia wananchi waliojiajiri kwenye sekta binafsi kujiunga kwa wingi kwenye mfuko. C. Kuna umuhimu wa bodi ya wadhamini kuzingatia sababu za msingi ili kufuta faini kwa waajiri waliochelewesha michango ili kuhakikisha kuwa waajiri wanazingatia sheria na kutimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria. D. Serikali ihakikishe inaboresha mfumo wa TEHAMA ili wanachama waweze kupata taarifa ya michango yao kutoka kwa waajiri kila mwezi kwenye simu zao za kiganjani ili kuondoa tatizo la wanachama kutolipwa mafao kwa wakati kutokana na kutopelekwa kwa michango yao kwenye mfuko. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wajumbe wa kamati kuujadili na kuchambua mswada huu ili kuboresha maudhui yaliyomo katika marekebisho yanayopendekezwa. Kwa umuhimu wa michango wao katika kushughulikia mswada huu, naomba majina yao yaingie kwenye taarifa rasmi za Bunge kama yalivyo kwenye taarifa hii. Mheshimiwa Spika, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Ulemavu, Mheshimiwa Pasco Patrobas Katambi Mbunge, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mwandishi Mkuu wa Sheria wa Serikali ndugu Onarius Njole, pamoja na watendaji wote wa serikali kwa ushirikiano wao wa dhati katika kuufanyia kazi maoni mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, nawashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi thabiti wa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Mwihambi NDC, na kwa upekee Secretariat ya kamati kwa uratibu wa shughuli za kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kamati inashauri bunge lako tukufu kuujadili, kuukubali na kuupitisha mswada huu pamoja na jedwali la marekebisho kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa kusoma maoni hayo ya kamati ili.